Ya moyo wangu Baba. Haleluya. Leo naleta zaidi ya wimbo kwako wewe Bwana. Wimbo huu ni ibada tupu, uipokee Rabi. Najitoa na vyote nilivyo navyo, pasina kubaki na chochote. Ibada hii iwe sadaka ikupendezayo. Leo.
Ukiwa umekosea hapa duniani, basi pole, unakwenda katika jehanamu ya moto milele na milele. Hakuna kanisa litakusaidia, hakuna mchungaji atakusaidia, hakuna padiri atakusaidia. Unakwenda katika jehanamu ya moto ya milele na milele. Maneno ya Mungu yamewekwa wazi ulimwenguni kote. Haleluya! Leo tunahubiri na kila chombo duniani. Haleluya! Kwa hiyo hakuna mahali ambapo tutasema sasa hapa pana giza eti injili haijaingia. Hakuna. Ni utukutu wa mioyo ya wanadamu tu. Ndio maana wanaendelea kuzifanya dhambi zao, wanaendelea kuipenda dunia na mambo yaliyoko katika dunia. Ole wako dada yangu, ole wako ndugu yangu, iwapo wewe unaendelea na mambo yasiyompendeza Mungu, kwa sababu unakwenda kulandi katika moto wa milele na milele. Alright, leo nataka kuzungumza juu ya ujumbe mmoja ambao unasema dhambi inayosababisha vifungo vizito vya nafsi ya mtu. Ninaposema vifungo vizito, yani ni mambo magumu, dhambi inayosababisha uwe na vifungo vya nafsi yako vilivyo vigumu na vizito, ambavyo namna ya kufunguliwa kwake ni mpaka mtu ahusike kweli kweli. Dhambi inayofunga nafsi yako, hata iwe katika hukumu siku zote, hata iwe katika hatia siku zote, dhambi inayosababisha vifungo hivyo. Ninakuomba unisikilize kwa makini na kuambia hapa sisi tunatengeneza njia na tunatengeneza njia continuously, yani maana yake kwa kuendelea siku zote tunaendelea kutengeneza njia na tunaendelea kuzungumza vile Holy Spirit anavyotuwezesha kuzungumza dhambi zinazosababisha vifungo vya nafsi. Je, dhambi hizi wewe unazo? Je, wewe unazo dhambi hizi zinazosababisha vifungo vya nafsi ya mtu? Na kama uliwahi kuzifanya dhambi hizi, basi una vifungo vya nafsi. Ndio maana kila kitu kwako hakiendi, my brother. Kila jambo kwako halikai sawa sawa, kwa kuwa una nafsi iliyofungwa kwa dhambi ulizofanya wewe. Hatuzungumzi juu ya dhambi za babu wa mtu hapa au bibi wa mtu, tunazungumza au hatuzungumzi habari za family spirit. Tunasema hii ni family spirit. Sitaki kujua habari za family spirit. Habari za family spirit hii, hizo ni elimu zinazofundishwa na wahubiri. Sizikatai, wakati mwingine zipo, lakini dhambi uliyoifanya ndiyo itakayokuhukumu. Dhambi aliyofanya ndugu yako au ukoo wako haitakuhukumu. Tuko pamoja? Dhambi wewe uliyoifanya, dhambi wanayofanya watu wa ukoo wako haitakuwa juu yako. Kila mtu atadaiwa kitu alichofanya yeye peke yake. Kwa hiyo dhambi ambazo zinafunga nafsi ni dhambi ambazo ni nzito sana, ambazo Biblia inasema zinafunga nafsi ya mtu na hatima yake zinaweza zikampeleka katika moto wa milele na milele, kama mtu huyu hataweza kuamini na kuweza kufanya matengenezo kwa habari ya dhambi zilizoifunga nafsi yake. Haleluya! Kwa hiyo vifungo vya nafsi havitokani na neno la mtu mwingine, vinatokana na neno lako mwenyewe. Vinafanya nafsi yako iwe tayari iko katika vifungo vigumu na vizito, na namna ya kutoka ndio huwa ni nzito. Ndio watu wengine wanayachukua ya mambo ni rahisi tu, na kwa sababu umeyafanya kuwa rahisi, basi uko kifungoni mpaka kesho, kwa sababu kwako umeona ni rahisi.
Kwa sababu kugeuza kitu kinachoonekana kama ni starehe ya mtu na kukifanya kuwa dhambi inakuwa ni ngumu sana, ngumu sana. Yaani mtu anaamini kabisa hii ni starehe, na wewe unamwambia ni dhambi iliyokufunga nafsi. Sasa hii inakuwa ni ngumu sana. Ndio maana nafsi yako unaweza ukaenda kutupwa jehanamu na umeokoka, kwa sababu wewe nafsi yako haikuweza kuamini hiyo ni dhambi ambayo inaweza ikawa ni kifungo cha maisha yako. Haleluya, haleluya. Some katika Biblia ili tuanze somo letu. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 10 hadi mstari ule wa 21. Hizi ndizo dhambi ambazo zinafunga nafsi za watu. Kama hutaki kuamini, hilo ni lako, kwa sababu wasioamini hakuna hata mmojawapo atakayeweza kwenda kupokea muujiza wa maisha yake. Wale wasioamini wataendelea na dhambi, lakini wanaoamini watapokea maneno ya Mungu na kuzitengeneza njia kwa habari ya vifungo hivi vya nafsi zao, kwa sababu dhambi hizi ulipozifanya au mtu anapozifanya, huwa yeye mwenyewe nafsi yake imefungika kuhusu mema, kuhusu baraka, kuhusu amani, kuhusu uzima na hata kuhusu uzima wa milele. Nafsi yako inakuwa iko kifungoni. Soma ndugu mpendwa, kuanzia mstari ule wa 10 hadi mstari ule wa 21, kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 20, kitabu cha Mambo ya Walawi mstari wa 10 hadi mstari ule wa 21.
Na mtu azinie na mke wa mtu mwingine, naam, yeye azinie na mke wa jirani yake, mtu mume azinie na mwanamke azinie, hakika watauawa. Na mtu mume atakayelala pamoja na mke wa baba yake, amefunua utupu wa baba yake. Wote wawili hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao. Na mtu mume akilala na mkwewe mwanamke, wote wawili hakika watauawa. Wamefanya yaliyo machafuko, damu yao itakuwa juu yao. Tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao. Tena mtu mume akimwoa mke pamoja na mama yake, ni uovu mkuu, watachomwa moto, yeye na mume na hao wanawake pia, ili kwamba usiwe uovu kati yenu. Tena mtu mume akilala na mnyama, hakika atauawa, nanyi mtamuua huyo mnyama. Tena mwanamke akimkaribia mnyama yoyote na kulala pamoja naye, mtamuua huyo mwanamke na mnyama pia. Hakika watauawa, damu yao itakuwa ni juu yao. Tena mtu mume akimuoa umbu lake, binti ya baba yake au binti ya mama yake, na kuuona utupu wake, na huyo mwanamke kuuona utupu wake huyo mume, ni jambo la aibu. Watakatiliwa mbali mbele ya macho ya wana wa watu wao. Amefunua utupu wa umbu lake, naye atauchukua uovu wake. Tena mtu mume akilala na mwanamke aliye na ugonjwa wake na kufunua utupu wake, amelifunua jito la damu yake, naye mwanamke amefunua jito la damu yake. Wote wawili watakatiliwa mbali na watu wao. Usifunue utupu wa umbu la mama yako wala umbu la baba yako, kwa kuwa huyo amefunua utupu wa jamaa yake ya karibu, watachukua uovu wao. Tena mtu mume akilala na mke wa mjomba wake, amefunua utupu wa mjomba wake.
Watachukua uovu wao, watakufa bila kuzaa mwana. Tena mtu mume akimtoa mke wa nduguye ni uchafu, ameufunua utupu wa nduguye, hao watakuwa hawana wana.
Haleluya, haleluya. Ninazungumza juu ya dhambi zinazofunga nafsi ya mtu. Kama wewe ulifikiri ni mchezo tu ulifanya, basi nafsi yako imefungwa, my brother. Ndio maana akaorodhesha aina zote za zinaa kuwa ni vifungo vya nafsi, na zinaa za watu wa jamaa moja ni nzito mno tena. Ndio maana Biblia inasema wengine watachomwa moto, wengine watapigwa kwa mawe wafe. Lakini kwa jumla dhambi hizi ni vifungo vizito vya nafsi. Mtu anayezini na mke wa jirani yake au mume wa jirani yake amejifunga nafsi yake. Na vifungo hivi ni vizito. Lakini mambo haya yasemwi kwa sababu ni mambo ya kawaida, yanaitwa starehe. Yanaitwa starehe na yamenasa wachungaji, yamenasa wazee wa kanisa, yamenasa wanakwaya, yamenasa washirika. Ndio maana makanisa hayasemi vitu hivi. Yana watu wengi, lakini wote wanakwenda jehanamu. Kwa sababu mnaimba kwaya pamoja, lakini mnazini tena pamoja. Una kifungo cha nafsi, unataka hutaki. Kama hutaki kusadiki, basi hutaweza kufunguliwa. Hivi ni vifungo vizito. Dhambi yoyote utakayosikia huku ya kwamba mtu huyo auawe, auawe. Hii ni sheria ya Mungu, imetawala dunia yote na mbingu. Mtu huyo auawe. Dhambi itakayokufanya uuawe, inayosema uuawe, ni kifungo cha nafsi. Nafsi yako imefungwa, nafsi yako itakuwa hukumuni, nafsi yako itakuwa kwenye mateso, nafsi yako itakuwa kwenye magonjwa, nafsi yako itakuwa kwenye mashaka. Ndio maana kwa dhambi hizi ulimwengu sasa unaomboleza. Na kwa sababu ya dhambi hizi, dhambi hizi nyingi zilifanyika wakati mtu hajamjua Mungu. Wakati mtu hajamjua Mungu, ndio ameshirikiana na ndugu yake na dada yake na shangazi yake na mjomba wake na mke wa baba yake na mke wa mama, na mama mdogo. Hayo mambo yamefanyika zamani zile mtu hajajua. Ndio maana tunapokuja huku sasa tunahitaji matengenezo. Haleluya! Ukitaka nafsi yako ifunguliwe unahitaji matengenezo. Na dhambi hizi zitasababisha ndoa zitakuwa ngumu, kwa sababu mke mwenye kifungo cha nafsi hataweza kutulia katika ndoa yake. Mwanamume mwenye kifungo cha nafsi hataweza kutulia katika ndoa yake. Tuko pamoja? Haitawezekana utulie katika ndoa yako. Kifungo cha nafsi yako kimekufanya usiwe na haki ya kuwa na mkeo kwa amani, usiwe na haki ya kuwa na mumeo kwa amani. Ni mpaka utakapofanya matengenezo ya kina, na matengenezo haya yanahitaji kuwa ya kina. Na kwa sababu watu hawataki makanisa yenye matengenezo, basi wanaendelea mbele na wamevaliwa na hizo roho za vifungo vya nafsi. Nafsi zao zimefungwa. Ukiwa katika ndoa yako kuna mateso ya kutisha. Ukitoka nje ya ndoa ndio unasikia umepata amani. Vifungo vya nafsi. Unataka kutaka, kwa sababu ulikwenda na shangazi yako, ulikwenda na mjomba wako, umepata vifungo vya nafsi. Ulimtia unajisi mke wa jirani yako, ulimtia unajisi mume wa jirani yako, umepata vifungo vya nafsi yako. Sasa ndio mateso yametumwa katika ulimwengu wote mzima, ndio vifo Vinawapata watu vizito. Najua bado hujaelewa mateso yanayotokana na dhambi za zinaa. Mateso yaliyoko katika mwili yanatokana na dhambi za zinaa. Kila dhambi uliyofanya ina hukumu katika mwili wako, kwa sababu mtu mzinifu hufanya dhambi dhidi ya mwili wake mwenyewe. Usije ukafikiri moto utatokea mbali, moto utatokea ndani yako, utakuchoma wewe kwa sababu ya kazi ulizozifanya. Kama hutaki kufanya matengenezo ili upate kuwa mtakatifu, kwa kuwa Biblia inasema nanyi mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Haleluya, haleluya. Utakatifu ni kuwa safi bali ya maswala ya roho yako mbele za Mungu aliye hai. Na dhambi za zinaa zinalichafua hekalu la Mungu. Hekalu la Mungu ni wewe na mimi. Haleluya. Unaporuhusu mwili wako kwa zinaa, umeingilia hekalu la Mungu kwa machafuko, na kwa sababu hiyo utaharibiwa. Ndio maana wengi wameharibiwa, baraka zao zimeharibiwa. Amefanya hizo kazi mpaka amekuwa chukizo kabisa mbele za Mungu aliye hai. Ndio utazuiwa baraka zako, amani yako, uzima wako. Utakuwa na hamu ya kufanikiwa, lakini my brother, huwezi kufanikiwa kutokana na machafuko uliyoyafanya. Umefanya mwenyewe, umeharibu nyumba ya Mungu wewe peke yako. Haleluya, tuko pamoja? Umeharibu mwenyewe hekalu la Mungu, kwa kuwa mwili wako sio pango la wanyang'anyi, wala sio nyumba ya zinaa. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu anayekaa ndani yako. Haleluya. Ukitunza utatunzwa, ukiharibu utaharibiwa. Ndio hata kama tuliziendea kazi hizo kabla hatujamjua Mungu, leo kinachotakiwa ni matengenezo, na dhambi hizi ni nzito. Ndio maana kuambia haziondoki kwa kuombewa sala ya toba. Tuko pamoja? Kwa kuwa umeombewa sala ya toba, hizi haziondoki my brother. Unatakiwa tena ukae chini ujifunze Biblia inavyosema kuhusu dhambi hizi nzito, sababu hivi ni vifungo vizito vya nafsi yako, na hivi vifungo ni mpaka tena mpaka tena upate wataalamu ambao Mungu amewaweka maeneo maeneo kwa ajili ya kufanya matengenezo haya ya kina. Useme kweli ulifanya nini. Hata leo nafsi inashambuliwa, nafsi imefungwa, umefanya nini? Utafute kusema kweli. Haleluya. Kwa kuwa dhambi hizi ni mpaka useme kweli, mpaka useme kweli. Mtu ameenda na mtoto wake kabisa, ni mtoto wako kabisa, lakini umeenda naye kama mke, umeenda na babako kama mume. Hizi ni dhambi za vifungo vizito. Ni utafute private, utafute mtu wa Mungu, uende ukaseme kweli. Haleluya, tuko pamoja? Hivi ni vifungo vizito katika koo tofauti, katika koo tofauti. Nakumbuka Wagiriama Kenya. Sina experience ya Wachaga wenzangu, mimi nina experience ya Wagiriama sababu nimekaa huko muda wa kutosha. Mtu akikosea akaenda na shemeji yake, ni katika Wagiriama, hiyo ni Wagiriama, sio katika Biblia, lakini nataka kukuambia kitu ambacho nimekiona kwa macho. Mtu akikosea alafu akaenda na shemeji yake, yaani mke wa kaka yake au mke wa mdogo wake, kaenda na shemeji yake, huwa ghafla anapatwa na ugonjwa, ugonjwa tu wa ajabu. Anaweza akafura tumbo ghafla, alafu na ngozi yake ikabadilika. Alafu kule kuna wazee wanajua, wakija wakimcheki hivi, anamwambia mzee, ni useme kweli bwana, ulifanyaje? Useme kweli bwana, hata kama itabidi ulipe gari Lakini useme kweli ili wazee wajuao waje wafanye kitu. Tuko pamoja? Akisema kweli ya kwamba mimi nilienda na shemeji yangu fulani. Sasa hao kama sivyo atakufa tu. Tuko pamoja? Naomba unisikilize. Hayo ni mambo ya ukoo tu. Hayo ni mambo ya familia tofauti tofauti za watu. Na sielewi ni kwa nini imekuwa hivyo katika hiyo Mijikenda Wagiriama, kwa sababu ni Mijikenda, Mijikenda ni kule Mombasa, Wagiriama. Amen. Mimi sijui kwa nini imekuwa hivi. Sasa huyu mtu aliyefanya kitendo hiki akisha kuja kuulizwa na hao wazee alafu akasema kweli, wanaitwa sasa wale wazee wakubwa wa ukoo. Wanakuja alafu anasema kweli. Kwa kusema kwa kinywa, kama anataka kuishi, anasema kweli, mimi nilifanya hivi na hivi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Akishasema kanuni za kule, anatafuta kondoo mume, kondoo mume. Amen. Kondoo mume ambaye amekomaa kabisa, halafu analetwa, halafu anakatwa vipande viwili, akiwa yule mtu ameshika upande mmoja na wazee wameshika upande mmoja, alafu anakatwa. Akikatwa yale mavi ya tumboni ndio yatakayomsafishia ile laana yake. Sasa sielewi, na akisafishwa hivyo kesho utamkuta amepambazuka tayari anaenda zake huko na huko. Sasa sielewi huko yanakuwaje, lakini hayo ni mambo ya ukoo. Tuko pamoja? Dhambi zingine ni nzito ndugu zangu. Haleluya. Wewe unafanya unafikiri ni starehe. Dhambi zingine ulizozifanya zimekupa vifungo vizito katika maisha yako. Ndio maana hupenyi. Ndio maana hupati mpenyo katika maisha yako. Ni nini ulichokifanya? Na utaratibu wa kimungu, ungamianeni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi na kuombeana mpate kuponywa, asema Bwana. Amen. Haleluya. Sema kweli. Neno la kusema tu mbona linakuwa ni zito kwako? Kaseme kweli mambo uliyoyafanya. Ulifanya kitu gani hata leo hufanikiwi, hufunguliwi, zinaa hazikuishi kwa sababu una zinaa mpaka kichwani. Unafikiri watu wote wako kama wewe kweli? Na zinaa zikiwa kwako hivi na ulimwengu ni huu, unaishia wapi? Hiki kilichokufanya uwe na tamaa kupita wanadamu wote hapa ni kitu gani? Au nafikiri vijana wote wako hivi? Hakuna. Ni wewe tu ndio umezawadiwa upumbavu. Kwa sababu ulianza vibaya, ulianza na shangazi, ulianza na mjomba. Kuna vitu ulianza vibaya katika nyumba yako. Na vitu hivi vimeleta vifungo vya nafsi. Ndio maana unaona ndoa zinaharibika. Maisha yanakuwa ni magumu, maisha ya ndoa yanakuwa hayafai kabisa, yani watu ni afadhali waachane. Kuna kitu kimesimama katikati yenu. Tafuta wewe ndugu ulifanya nini, na wewe dada tafuta ulifanya kitu gani. Hata leo kwa nini ndoa haisimami? Kwa sababu ndoa ni haki na ni Mungu aliweka. Si dhambi. Ndio maana mambo haya hatuogopi kuyasema kwa sababu sio dhambi. Tuko pamoja? Mambo haya si dhambi. Kuoa, kuolewa si dhambi. Lakini zinaa ni dhambi. Zitakuletea hasara. Ziliwaletea hasara watu katika hii Biblia. Ziliwaletea hasara. Zimeleta hasara. Ndio leo unaweza ukawa unatafuta kazi upate. Unaweza ukawa unatafuta maisha mazuri katika nyumba yako hakuna. Unatafuta amani katika ndoa hakuna. Kwa sababu una nafsi iliyofungwa, kwa sababu ulifanya kitu cha ajabu sana. Cha ajabu sana. Mtu kwenda na shangazi yake ni kitu cha ajabu sana. Wewe ni mwenye kuharibu ndoa za watu, ni kitu cha ajabu sana hicho mbele za macho yako. Wewe utaona ni vizuri tu kwamba tayari umepata pesa. Hizo pesa hazitakusaidia, zitakuwa mchanga na changarawe ndani ya tumbo lako. Hizo pesa za zinaa. Unafikiri una maarifa sana, una akili sana. Una akili sana kumzunguka mumeo, kumzunguka mkeo. Una akili sana. Lakini fedha hizo unazozipata zitakuwa changarawe. Na hicho unachokipata kitafanyika moto ndani yako. Unataka utaki, moto utaanza kuwaka ndani yako. Na hakuna mtu atakaye uzima. Hakuna daktari Atakayezima moto utakaowashwa kutokana na upumbavu wa mambo uliyoyafanya. Matengenezo ndicho kitu Mungu anachokitaka. Na nyinyi mnaonisikiliza, usijaribu zinaa katika maisha yako. Sijaribu. Simama mpaka uoe, simama mpaka uolewe. Haleluya. Na kama hujaolewa, simama kwa Mungu. Haleluya. Mwili huu si kwa zinaa. Mwili huu ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Mwili ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sio kwa zinaa. Mungu amekuumba kama hekalu lake. Mungu ndiye mtawala wa mwili. Haleluya. Mwili huu ni hekalu la Mungu. Ukilifanya pango la wanyang'anyi, mashetani watakuwa wateja wako. Haleluya. Shetani hana utani na mtu. Watu wanafikiri shetani ni mwenzi wa mtu. Shetani hana utani na wewe. Akiingia atakuua, unataka hutaki. Akiingia atakaa ndani yako, atakutesa siku zote za maisha yako mpaka atakapomaliza kukuua. Na umemruhusu kwa sababu ya mambo machafu uliyoyafanya katika mwili. Mwili huu si kwa zinaa. Na kwa sababu uliufanya mwili wako kuwa wa zinaa, ndugu, ndio maana ni mteja wa magonjwa. Madaktari hawawezi. Madaktari hawawezi. Hakuna waganga wanaoweza. Kwa sababu ulijiuza mwenyewe. Wakati ulipo mdanganya dada yako, ukazini naye, na ni dada yako wa kuzaliwa. Ulipomdanganya na unajua huyu ni mama mdogo kabisa, ukaenda naye. Sasa una vifungo, una tamaa ambazo hazituliziki. Kuna watu wako hapa wana tamaa hazituliziki mpaka kwenye nywele. Sasa uzae watoto alafu uende nao tena, hii ni nini? Hii ni nini? Ni wakati wa matengenezo. Haleluya. Kama ulifanya kwa zamani za ujinga, Biblia inasema zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, lakini leo anaagiza watu wa kila mahali watubu. Zile zilikuwa zamani za ujinga. Kama ulifanya zamani za ujinga, usiogope kumuona mhubiri. Haleluya. Kama ni mambo ya zamani za ujinga kabla hujamjua Yesu, usiogope kuona mhubiri. Ona mhubiri, mwambie mhubiri, naomba ukae hapa nikwambie maneno yangu ya zamani zile za ujinga wangu. Lakini sio sasa, sister unayekaa hapa, ndugu unayekaa hapa, uliyemjua Mungu, usijaribu tena kufanya dhambi, kwa sababu hiyo itakuwa ni ngumu na nzito kuondoka kwako kuliko kila kitu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ninawaomba muelewe, Mungu aliwaumba kwa ajili ya utakatifu. Mungu hakuwaumba kwa ajili ya dhambi. Wala hakuna permit ya kufanya dhambi. Unayefanya dhambi, ole wako. Ndio maana utalali katika moto milele na milele. Utatupwa jehanamu milele na milele. Lakini wale waliojitakasa wakazifua nguo zao. Biblia inasema wakazifua nguo zao katika damu ya mwana kondoo, kwa matengenezo, kwa kuungama dhambi, kwa kuzitubu, kwa kuziacha, wakafua mavazi yao. Hao watakuwa watakatifu na watakuwa na haki ya kuingia katika ule mji kupitia milango yake. Watakuwa na haki ya kuingia katika ule mji kwa kupitia milango yake, kwa sababu walikuwa na nafasi ya kufua. Anayefua lazima anunue sabuni, atafute na maji, atafute na kiti akae kitako, au ainame, aanze kusugua, aanze kusugua, aanze kusugua mambo aliyoyafanya. Haleluya! Ulifanya kazi mbaya, sasa ni wakati wa kusafisha. Haleluya! Ni wakati wa kufua kupitia damu ya Yesu. Muite mhubiri, mwambie mimi nilienda na shangazi yangu, huku unafua. Mimi nilienda na mjomba, huku unafua. Mbuzi za baba yangu zilikuwa wateja, huku unafua. Haleluya! Kwani haya maneno yanapendeza? Hayapendezi hata kusikia. Kama ni redio ungefunga tu. Ah, mredio gani huu wa mbao? Redio huu kama ungekuwa kwako ungefunga. Switch off bwana, usisikie tena maneno haya. Tunataka nyimbo. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Aliyesema Bwana ni mchungaji wangu ndio alisema tena mtu aliyezini na shangazi yake atakiona cha moto. Tusidanganyane Bwana. Furahini katika Bwana, tena nasema furahini. Ndiye aliyesema aliyezini na shangazi yake atapata cha moto. Tuko pamoja? Hili kanisa watu hawalitaki. Sema mchungaji labda tusikie amekufa ndio tutakuja. Mchungaji huyu ndio mchungaji Kangungu. Ulimwengu umeharibika, utabembeleza watu wameharibikiwa. Wengine walienda na mbuzi, sasa wameharibikiwa hawa. Sasa niwabembeleze ili nipate nini? Kweli. Hata nikiwabembeleza, hata nikisema ni sadaka hamwezi kunisaidia. Kwa sababu tayari umeshafungwa, pesa hutapata hata kumtolea Mungu. Nasema kweli ili ukiungama Mungu akusamehe kwa jina la Bwana Yesu. Akufungue kutoka vifungo vyako. Kwa nini tubembelezane na kati tunaenda kuingia jehanamu ya moto? Unajua kabisa ulienda na babako, sasa tengeneza njia upate kupona kwa jina la Yesu. Ulienda na mwanao, tengeneza njia upate kupona. Kwa sababu tuna muda wa matengenezo. Na hapa tulipo ni mahali pa matengenezo. Mahali pa matengenezo. Hata nikizungumza hapa sio kwamba mimi nilikuwa mwema, mimi nilikuwa mubaya. Lakini Mungu amenijalia, nimefanya matengenezo. Leo sifuati tena wake za watu, sifuati tena watoto wa watu, siharibu tena mtu wa watu. Nimetubu mbele za Mungu wangu. Mimi nimesimama hapa kama hekalu la Mungu kwa jina la Bwana Yesu. Sifanyi tena hivyo vitu. Nimetengeneza njia zangu. Haleluya. Wewe ambaye hujatengeneza ndugu yangu, naomba na wewe tafuta mhubiri ufanye matengenezo. Haleluya. Very simple. Yaani ni neno rahisi tu. Haleluya. Kutafuta mhubiri na kutengeneza hivi vifungo vya nafsi ni ufungue wewe mwenyewe kwa kusema kweli. Haleluya. Fungua wewe mwenyewe. Ni mashetani yalikudanganya, ni moyo ulikudanganya ukatamani dada yako, na ni makosa makubwa, tena ni laana. Tuko pamoja? Yeye kwenda na dada yako ni laana. Ndio maana umefungwa vifungo vizito sana. Vifungo vya watu wengine ni vizito. Biblia inasema dhambi za watu wengine zimewatangulia hukumuni. Nani anajua kama ni ya kwako au ni ya kwako? Nani anajua? Ni mpaka ujue wewe mwenyewe ya kwamba ile niliyofanya hii imetangulia hukumuni. Dhambi za watu wengine zimewatangulia hukumuni, kabla hujaenda zimefika tayari, zinakungoja. Tuko pamoja ndugu zangu? Haleluya. Dhambi inayofunga nafsi ya mtu ilifunga nafsi ya Daudi, tutaona hapo mwisho. Ilimfunga Daudi kabisa, kafanya Daudi familia yake iharibike kabisa. Kwa hiyo dhambi unayoifanya leo, wewe utafikiri ni dhambi nyepesi, lakini inaharibu hata watoto unaozaa. Inawaharibu wote. Watoto wako kesho utaona kwa macho. Kwa hiyo usishangae ukiona watoto wamekuwa manyang'au, ni kwa sababu wewe na wewe ulikuwa nyang'au wewe. Uliharibu ndoa za watu, ndoa yako itaharibiwa. Uliharibu watoto wa watu, watoto wako wataharibiwa. Ulifanya mabaya kila siku, na wewe utafanywa mabaya kila siku. Kazi ulizozifanya ni kazi za namna gani? Hazikukufunga nafsi yako kweli? Hebu jaribu kuzitathmini kazi ulizozifanya. Alafu anakuambia tu zimeishia msalabani. Aliyemaliza ni Yesu. Alimaliza zake, alimaliza mambo yake pale msalabani kwa ajili ya wokovu wetu. Wewe na mimi ndio tunatakiwa sasa tuitumie ile damu kwa ajili ya kufua mavazi yetu. Tufue mavazi yetu kwa ile damu, kwa kuungama, kwa kuungama, kwa kusema kweli, kwa kuungama, kwa kusema kweli, kwa kutubu, kwa kusimama mbele za Mungu, ili upate kufunguliwa. Usitafute maombi mengi, maombi hayasikiwi kwa dhambi za namna hii. Jaribu tu, utaombewa siku nyingi sana, lakini hutapata kile unachoombewa. Utaombewa kwenye maredio, utaombewa kwenye viwanja vya Injili, lakini hutapona, hutafunguliwa. Kwa sababu dhambi za namna hii hazijaruhusiwa na Biblia kwamba uombewe upone. Dhambi hizi ni ufe.
Ile andiko. Mtu akimwona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti ataomba, na Mungu atatoa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo ya mauti. Lakini kwa habari ya hizi dhambi za kufa usiombe. Ndivyo Biblia inavyosema katika kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 15, mstari wa 16 na 17 pale ndivyo anavyosema ya kwamba dhambi hizi ni nzito, ni ngumu. Dhambi zinazosababisha maisha yako yawe katika kibano siku zote, siku zote, yani unabanwa siku zote, unataka utaki. Kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 32 na 33. Soma.
Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, hafanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika.
Tuko pamoja ndugu zangu? Unaona dhambi ambayo itakufanya wewe mwenyewe upate hasara ya nafsi yako. Anafanya jambo litakalo muangamiza. Unaona hivyo vifungo ninavyosema, kuangamizwa kwa nafsi yako. Ulienda kwa wanawake, umeangamizwa nafsi yako. Ulienda kwa wanaume, umeangamizwa nafsi yako, kwa sababu umefanya jambo litakalo muangamiza nafsi yako. Tuko pamoja? Dhambi ya zinaa inaiangamiza nafsi, inaiua, inainyonga nafsi yako. Unataka utaki, umefungwa nafsi yako. Nafsi yako imeangamia kwa sababu ya wake za watu, waume za watu, watoto wa watu. Na zingine zimetangulia kwa sababu kuna mimba ulizotanguliza mbinguni. Hizo zilikuwa ni roho. Zile mimba ulizonyonga zilikuwa ni roho. Umetanguliza juu huko, zimekutangulia. Timotheo ya kwanza sura ya 5 inasema zimekutangulia. Mtu azinie hana akili, haijalishi na mwanamke, haijalishi na mwanamume, hana akili. Anafanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Hiyo nafsi inakuwa imeangamia. Utapata jeraha la kuvunjiwa heshima, halafu fedhea yako haifutiki. Usishangae hutapata heshima. Unataka heshima kwenye ndoa, hutapata. Unataka heshima kwenye ndoa, hutapata. Kwa sababu ni sheria ya Mungu imesema. Mpaka utakapofanya matengenezo hayo. Ufanye haya matengenezo, useme kweli ya kwamba ulifanyaje hata hii nafsi ikafa? Ulifanyaje hata ukaangamia wewe? Ulifanyaje? Biblia inasema njooni tusemezane. Asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, itakuwa nyeupe kama theluji. Japokuwa nyekundu kama bendera, itakuwa nyeupe kama sufu. Mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga. Si nafsi yako imezoea uzinifu, na huku ndani hata nikizungumza sana maneno gani haya? Ni maneno gani? Ninakutangazia kuhukumiwa kama ilivyo sheria ya Mungu. Wewe uliye na mlolongo wa waume za watu katika moyo wako, katika mwili wako, katika nafsi yako umefungwa. Mlolongo wa wanawake za watu umefungwa nafsi yako. Ninaomba mabinti ambao mjajichafua, vijana ambao mjajichafua, usikubali kujichafua na kujifunga mwenyewe. Usikubali. Kataa kwa jina la Bwana Yesu. Haleluya. Kataa uongo wa wakora walioko mtaani humu. Vijana mmelindwa kwa usafi na utakatifu kupitia nguvu ya Mungu ya mahali hapa, halafu utoke tena ukafanye dhambi. Itakuwa juu ya kichwa chako mwenyewe. Damu yako sitadai. Kwa nimesha kushtua sana, nimesha kuasa sana kwa habari ya kazi hizi mbovu. Kwa sababu ya vifungo vya nafsi umepata jeraha la kuvunjiwa heshima. Ndio maana utambuliki nyumbani mwako kama mume, uheshimiwe kama mke. Uheshimiwe.
Wala heshima yako haipo, hata kama ufanyeje, hata kama udai wewe ni mkali kama mbogo, hakuna heshima. Nadharauliwa tu kwa sababu wewe mwenyewe ulijidharau, ukapeleka mwili wako kwa makahaba. Tuko pamoja ndugu zangu? Hana akili mtu afanyaye zinaa. Naomba ujielewe mwenyewe kwamba ni dhambi za kukosa akili. Hata kama wewe ni graduate, pengine anazungumza na kizungu, lakini huna akili. Kizungu hakikusaidii, huna akili kwa sababu ulikwenda na wanawake za watu. Wewe ni kijana, huna akili kama mbuzi. Lakini waliofanya matengenezo hata leo wanapeperusha bendera ya Yesu namna hii, kwa sababu wamefanya matengenezo. Wamefanya matengenezo. Wametengeneza kazi mbaya walizozifanya, hata mbingu zinajua, hata mchungaji anajua. Sasa watu wanapeperusha bendera ya Yesu namna hii, wanaenda mbele kwa jina la Yesu, kwa sababu wamekubali na kutii, watakula mema ya nchi. Haleluya. Watakula mema ya nchi. Mambo haya hufanyika kwa siri, yanafanyika gesti, yanafanyika kwa siri. Hakuna hata mtu atakayejua, labda nabii tu mwenye macho ndiye anakuona jinsi unavyoingia gesti na wewe mume wa mtu na kutoka, jinsi unavyoingia gesti na wewe mke wa mtu na kutoka. Nabii tu mwenye macho ndiye awezaye kukuona, kwa sababu wewe unafikiri umejificha sana, lakini saa ile uliokuwa ukiingia ulionekana, na saa ile ulikuwa ukitoka pia ulionekana. Tuko pamoja? Sasa si unajidai sana umejificha sana, lakini ulionekana. Ndio maana Mungu hapa anasema, haleluya, ulionekana vile ulivyofanya. Kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa pili sura 11. Samueli wa pili sura 11, anza mstari ule wa 4, mstari ule wa pili hadi wa 4. Alafu uruke useme sura ya 12 mstari ule wa 9 hadi wa 12.
Ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya nyumba la mfalme. Na alipokuwa juu ya dari, aliona mwanamke anaoga. Naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana wa kupendeza macho. Naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, "Je, huyu siye Bathsheba binti Eliamu mke wa Uria Mhiti?" Basi Daudi akapeleka wajumbe akamtwaa, naye akaingia kwake, naye akalala naye, maana yule mwanamke amekwisha kutakasika unajisi wake. Yule mwanamke
No, hujamaliza.
kisha akarudi nyumbani kwake.
Haleluya. Sura ya 12 mstari wa 9 hadi wa 12.
Kwa nini umelidharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pake? Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nawe umemtoa mkewe awe mke wako, nawe umemuua huyo kwa upanga wa wana wa Amoni. Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako, kwa sababu umenidharau ukamtoa mkewe Uria Mhiti kuwa mke wako. Bwana asema hivi: angalia, nitakuondokeshea uovu katika nyumba yako Nami nitawatoa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili. Maana wewe ulifanya jambo hili kwa siri, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote na mbele ya jua.
Haleluya. Haleluya. Tunasikiliza habari za Daudi, mtu mkubwa sana, mtu maarufu, lakini alipofanya dhambi hii ya zinaa na mke wa mtu, alisababisha maisha yake kuwa hatarini. Na Daudi alikuwa na kilio mpaka siku ya kufa kwake, na aliona mambo katika nyumba yake mpaka akachanganyikiwa. Aliona mambo mpaka akachanganyikiwa, na alifikiri ni jambo la dakika moja tu, kitu kirahisi. Zinaa ni rahisi sana my brother, lakini itakugharimu. Haleluya, itakugharimu katika maisha yako. Ni kitu cha kupendeza, lakini itakugharimu. Utapata faida fulani, lakini itakugharimu. Italeta hasara katika familia yako. Daudi akaambiwa, aha, kwa hiyo jambo hili ulifanya kwa siri, mimi Mungu nitaliweka hapo juu ya nyumba. Haleluya. Wewe umefanya kwa siri, neno hili unafanyaga kwa siri my brother, lakini linakuwa limewekwa juu yako, juu yako, na kila mtu ataliona. Tuko pamoja? Kila mtu ataona jinsi utakavyoaibika. Utaaibika unataka, utaki. Hata kama unajua kujifanya fanya, lakini utaaibika unataka, utaki. Daudi alikuwa ni mtu mkubwa mwenye uwezo sana wa kujidefend, lakini haikumsaidia. Haikumsaidia. Alikuwa na uwezo, yeye alikuwa mfalme. Kwa hiyo akaficha ficha alipozini naye, akajaribu kumuita huyo mumewe ili aje aingie kwake mume, naye Mungu akakataa asiingie kwa huyo mkewe. Akaona sasa itakuwaje, akaficha ficha, akatuma barua ya hila, akaenda kumuua huyo mumewe, ikajifichia fichia huko kwamba amekufa vitani, kumbe sio vitani, ni mbinu za Daudi, yakamfichamania, lakini nabii akaona. Haleluya! Ulijificha, lakini nabii anaona. Anaona na ile siku na ile tarehe na zile pesa ulivyopokea. Nabii akaona, akaja akamwambia A to Z, na mambo yote alijificha. Sasa useme tu mwenyewe, hapa kwetu tunasemaga tu. Ukitaka wokovu sema tu mwenyewe. Usingoje mpaka niseme mimi, sema mwenyewe. Haleluya. Sema mwenyewe, mimi nilikuwa nimelala nikaamka jioni nikitembea tembea kwenye gorofa langu nikaona mke anaoga. Sema mwenyewe. Daudi halikusema nilingoja mpaka nabii aje aanze kupiga vinubi. Kama ninavyokupigia vinubi, sema mwenyewe my brother. Ulichofanya hata maisha yako hayaendi, sema mwenyewe. Sababu Mungu si dhalimu. Haleluya. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Daudi akaenda na mke wa Uria. Alipokwenda na mke wa Uria, Biblia inasema ndipo nabii akamwambia, kwa nini umenidharau? Mungu anasema, kwa nini umenidharau? Ukatoa mke wa Uria, ukamuua huyo Uria mumewe kwa upanga wa hao wa Amoni. Alafu ukamtoa huyo mke kuwa mke wako. Sasa upanga ule uliomuua nao huyo, unajua kuna upanga uliokata nao watoto tumboni, huo upanga hautaondoka kwako. Huo upanga ulioulia watoto kwa kutoa mimba hautaondoka ndani yako. Huu upanga alioua nao Uria, aliambiwa si kwa sababu ya zinaa. Na huyo mtoto si umemuua kwa sababu ya zinaa. Huu upanga si rahisi kuondoka. Huu upanga ni wa hatari. Amwambie upanga huu hautaondoka, na haukuondoka katika nyumba ya Daudi. Nyumba ya Daudi ilikuwa ni vita saa zote. Ndio unaona nyumba zingine ni vita na kasheshe saa zote, hata kama uombe na maombi gani.
Ni upanga uko huko, na uliambiwa hautaondoka katika mji huo. Upanga. Kama wewe ni binti, kwa nini unakubali kuleta hasara katika maisha yako? Jilinde. Ni afadhali usiolewe, uingie mbinguni. Mbinguni hakuhitaji mume. Tuko pamoja? Mbinguni hakuhitaji kuolewa wala kuoa. Mbinguni wanaoingia watakatifu wenye moyo safi. Moyo safi ni moyo uliooshwa, uliotakaswa, uliosafishwa kwa damu ya Yesu Kristo. Mwenye huo moyo safi ataingia mbinguni. Mtu mwenye moyo safi ana mawazo mabaya na mke wa jirani yake, ana mawazo mabaya na mume wa jirani yake, ana mawazo mabaya na mtoto wa mtu, ana mipango mibaya na mtoto wa mtu. Watu wengine walifanya machafuko, leo wanatafuta mema. Uyapate wapi ndugu yangu? Na wewe ulifanya machafuko, nenda mwenyewe kaseme nilifanya machafuko, mimi ni mzee wa machafuko. Ndugu yangu mmoja Kenya alikuwa akinishangaza sana. Akaniambia hii injili hii ni injili ya namna gani? Alipokuja kwangu wakati huo nilihubiri injili hii kwa namna Roho Mtakatifu alivyoniwezesha. Akanifunulia kwamba mti wa katikati ulikuwa ni jamaa ya karibu ambayo mtu amefanya zinaa nayo, mti wa katikati. Akaniambia hii injili ni ya namna gani? Akaniambia mimi unavyoniona hivi, kule kwangu nilipanda kwenye huo mti nikakung'uta kabisa mpaka matawi mpaka matunda yote yakaanguka. Mimi nilikula kila matunda. Watu wanaotaka kupona, haleluya, wanasema kweli. Huyo kijana hata saa hii ni mhubiri. Hata saa hii tunavyozungumza, ye ni mhubiri, ametambua hii njia, akatengeneza njia. Mungu akampa kipawa cha kuitwa mhubiri kwa jina la Yesu Kristo. Hata wewe unaweza ukapewa kipawa kwa kusema kweli kwa jina la Yesu. Lakini kijana anasema mimi nilipanda mpaka nikatikisa, yakaanguka, nikayala yote. Kwa hiyo hakuna cha shangazi, hakuna cha mama mdogo, hakuna cha nani. Mimi nilikuwa ni mzee fagia fagia, naitwa mzee kifagio. Mzee kifagio. Maisha hayo mabaya. Nasema hapa hawajui kuna watoto wanaongea maneno. Hawa watoto si ndio watakuwa ndio tunawafundisha wasifanye mabaya. Hatuharibu watoto. Tunawaambia ni marufuku kazi mbaya za zinaa, watoto ni marufuku. Ndio msingi tunawajengea kwamba wasikubali kabisa kazi za zinaa ili wawe watakatifu kabisa kwa Bwana. Sijawahi kuona kaburi la mtu ameshikwa na tamaa. Sijawahi kuona kwa kweli. Mzee, umeshawahi kuona? Au ushawahi kuzika mtu kabisa tamaa zimenishika sana, sasa jamani mpaka akaanguka akafa? Sijawahi kusikia. Lakini makaburi ya watu wa ukimwi yamejaa kila mahali, waliokubali kuzitimiza tamaa zao. Lakini tamaa yako haikupeleki jehanamu ndugu, haiwezi kukuua, haiwezi kukupa magonjwa. Vumilia, stahimili, Mungu atakupa wa kwako, kama ni mwanamke, kama ni mwanamume. Haleluya! Sijawahi kuona mtu amekufa kwa kulala na njaa, hakuna. Eti huyu mume wangu hana kitu mpaka eti niende nikafanye upumbavu ndio nile. Wewe utakulaje mwili wako? Yaani unatimiza maandiko sio? Unakula nyama ya mwili wako mwenyewe. Si laana hiyo? Si utafute kinachozuia mpaka ukose chakula mpaka ule nyama ya mwili wako mwenyewe. Kwa sababu kama utaenda zinaa, ukila hizo pesa umekula nyama ya mwili wako mwenyewe.
Yaani ni sawa na umekata kipande cha paja unakula sasa. La kwako. Tunakulaga mapaja ya kuku, sio ya watu. Tuko pamoja? Kwani unakula la kwako? Haleluya. Haleluya. Huyu jamaa Biblia inasema akaambiwa, wewe ulifanya kwa kificho, mimi nitatwaa wake zako machoni pako mbele za Israeli wote, nitampa jirani yako na utaona kwa macho namna hii. Kwa usishangae yaliyoko nyumbani kwako my brother. Kama uliendekeza zinaa, yaliyoko katika ndoa yako usishangae. Kama hutaki kufanya matengenezo, hilo ni lako. Lakini wanaofanya matengenezo watakula mema ya nchi. Tuko pamoja? Na kama we ni binti, naomba ujilinde. Kama hujaolewa, kaa kama ulivyo sister. Kukaa kama ulivyo sio balaa wala mikosi. Kaa kama ulivyo, we ni mtakatifu kwa Bwana. Eti mimi ni dume sana. Kwa sababu unaenda na wake za watu, wewe ni dume sana. Kwa hiyo wote wameandikiwa ni wako. Dume wa kweli ni yule asiyeenda na mke wa mtu. Huyo ni dume wa kweli huyo. Huyo ni mwanamume halisi huyo. Haendi na mke wa mtu wala asumbui mtoto wa mtu hapa duniani. Ana lugha tu, amini Yesu utaokoka. Hata ukimkuta amesimama na msichana, anamwambia amini Yesu utaokoka. Si mambo mengine ya upumbavu hapa. Si mambo ya kutia unajisi wake za watu hapa. Hii injili inatakiwa nikaombe ruhusa Ikulu nikaihubiri kwenye uwanja wa taifa. Uwanja wa taifa, niwaambie haya maneno kwa sababu wanakufa wote. Wanakufa watoto tunaowategemea wanakufa sasa. Na si kitu kingine, ni zinaa, kukosa akili. Tumewasomesha lakini wamekosa akili. Kwa sababu dhambi ya zinaa ni dhambi ya kukosa akili. Kwa hiyo vifo vya zinaa ni vifo vya watu waliokosa akili. Na akili ni utakatifu, ndugu yangu, ndio akili. Utapewa kuheshimu mume wa mtu, utapewa kuheshimu mke wa mtu, utapewa kuogopa Mungu. Haleluya. Ukiwa na akili utaogopa Mungu. Haleluya. Na ukiogopa Mungu huwezi kumtendea mwenzako matendo mabaya. Na kama wewe ulifanya mambo haya yote na nafsi yako imefungwa, si unyenyekee kwa Mungu? Si ukubali kunyenyekea? Au wewe unafikiri mimi nazungumza kwa sababu nilikuwa mtakatifu sana? Hata mimi ni mteja wa mambo hayo, lakini nimenyenyekea kwa Mungu. Tuko pamoja? Ndio maana mimi siulizii tena wadada wa watu. Nilikuwa mpumbavu, kuna wakati nilikuwa naulizia hiki kikapu kimebeba nini? Uliza ujinga. Sikuwa na adabu jamani. Nauliza vikapu vya watu. Lakini tangu nimemjua Mungu sijauliza tena jamani. Sijauliza tena. Siulizi tena vikapu vya watu humu ndani. Na nimetengeneza ule upumbavu wote, upumbavu wote nimetengeneza. Ujinga wote, upumbavu wote nimetengeneza. Kuuliza vikapu vya watu vibeti vimewekwa nini? Jamani nini hiyo? Hiyo. Maneno mabaya haya. Kukosa akili jamani. Kusoma nilisoma lakini nikakosa akili. Hata wewe si form 6 wewe, lakini ulikosa akili. Ulikosa akili mwenzangu, mkosa akili mwenzangu. Haya, tutubu wakosa akili wenzangu, tutubuni, tutengeneze njia wakosa akili wenzangu. Watu waliokosa akili kama mimi. Haya, watubu ndio Biblia inasema. Amen. Watengeneze hizo njia na waache. Ukitengeneza unaacha kama mimi. Mimi nimeacha kabisa. Hata wadada waulize watakwambia huyu mzee ameacha huyu. Kwa sababu sina maneno na wasalimia tu Bwana asifiwe. Basi Hiyo haina maana. Sema Mungu ndiye ana maana maishani mwangu. Pochi ya mtu haina maana bana. Wengine wanaweka mapochi ya uongo, hayana chochote, makaratasi tupu, hana kitu. Kwa hiyo msiangalie pochi za waongo tu. Wamejaza mapepa. Unataka hiyo, unaona eti ni kitu, hauna mapepa. Sio pesa, mapepa ndio wameweka huko. Haki yako wameyazima. Mimi ninakuomba sana ndugu yangu, dada yangu uliyeko hapa, tunza utakatifu. Una mume hata kama hana meno ndio wa kwako, kamata huyo. Mungu atakubariki na huyo. Tuko pamoja. Hata kama hajui kujirembua, huyo huyo ndio wa kwako huyo. Kamata huyo, utapona. Ndio siku tulizo nazo hizi. Kamata uliye naye, na kama hujapata endelea kuomba Mungu na kuendelea kusimamia utakatifu. Siangalie weupe weupe. Hii jamani, huyu Esther, huyu. Achana na hiyo. Achana na hiyo. Yule uliooa ndio wa kwako. Usikose tena akili kama zamani. Yule uliyemkubali ndio wa kwako, wacha kutamani wa mtu mwingine. Eti kwa sababu anaendesha gari, hata kama akiendesha kifaru. Huna adabu eti. Unaenda kumtamani kwa sababu ya kifaru chake. Tangu siku hizo kabla hujaolewa, si ungeenda kutafuta wa kifaru. Kwani hawapo? Nenda huko jeshini ulize wa kifaru ni wewe, nataka kuchagua mchumba. Upate wa kifaru. Lakini kama umeamini maziwa lala hapa, muamini ni huyo huyo wa kwako bwana. Huyo huyo ndio wa kwako. Ili tukomeshe kazi za mashetani. Niko hapa kuzikomesha, kuzikanyaga, kuziharibu kwa jina la Yesu Kristo. Huyo uliochagua ndio wa kwako. Na wewe ambaye hujaolewa, kaa makini, uchague mtu ambaye umempenda kweli. Usiangalie pochi, kwa sababu pochi nimekwambia tena wanaweka maganda huko, hamna kitu. Usiangalie. Tunamwona anapita pita na gari, kumbe mna tajiri yake amenunua tu sokoni. Unasema huyu hilo gari la tajiri yake. Kesho mtakapoona utaona hana hata mkeka. Utajua. Hapo sasa ndo utasema nimekoseaje jamani? Utaanza kuangalia wengine wenye maboksi yao. Ndio mnaharibikiwa maisha. Muaminini Yesu mpate kuokolewa. Usitamani pesa, tamani mtu mtakatifu. Tafuta kijana mtakatifu hapa, tafuta dada mtakatifu hapa, ambaye hana haja na kijana wa mtu wala mume wa mtu wala pesa ya mtu. Anatosheka na kile mzazi wake anampa. Tafuta huyo aliyetulia, umtafute huyo polepole. Tena uende polepole kwa sababu ukienda kwa sauti wazazi wake wakijua watakupeleka mbio. Sababu kutunza mtoto mpaka aje awe mtu sio kazi rahisi. Alafu wewe uje uchezee chezee, wazazi wake wakijua utapigwa risasi, utapoteza maisha. Kulea mtoto katika adabu njema na maonyo ya Bwana, na kumuongoza mpaka aje afikie kuusimamia utakatifu sio kazi rahisi. Si kazi rahisi. Usichezee chezee watoto wa watu. Kama wewe una akili, usichezee chezee watoto wa watu hapa duniani. Ndio watu wakiokoka wanakuwa na adabu na heshima. Lakini kwa sababu ulianza vibaya, ndio maana huna adabu na heshima. Uliharibu.
Kila mmoja ajilinde kwa utakatifu. Haleluya. Iweni watakatifu kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu, asema Bwana. Haleluya. Kuweni watakatifu. Umeolewa, kuwa mtakatifu. Umeoa, kuwa mtakatifu. Wewe ni binti, kuwa mtakatifu. Uliachwa na mume, kuwa mtakatifu. Utakatifu ndicho kitu kitakachokuwa na sifa mbele za Mungu aliye hai. Kazi za uchafu zimeendelea sana katika ulimwengu huu sasa. Hata watoto wa Mungu yamkini hawajui tena usafi wa utakatifu. Ninakuomba wewe unayenisikiliza, pokea usafi wa utakatifu kwa kuzitubu dhambi na kuziacha katika jina la Yesu Kristo. Utembee kwa hofu ya Mungu. Chochote utakachokitenda ndicho utakachokitendewa. Wengine wameharibu watoto wa watu. Leo eti wanataka kupata watu walio safi. Utawapata wapi nao uliharibu wa kwako? Hao watakatifu huwezi kuwapata. Mtakatifu atapata watakatifu. Haleluya. Ikiwa umejilinda na kuacha kazi mbaya, Mungu naye atakutunzia mtu hapa mpaka uje umuoe. Lakini kama ulikuwa malaya, utapata malaya mwenzako. Mimi nilikuwa nataka nioe bikira. Wewe ulikuwa bikira? Wewe unashtakiwa mpaka na kuku za babako. Ulikuwa bikira? Maneno haya ni hapa hapa jamani, ndio maana nakwambia naenda Ikulu kutafuta kibali cha kuweza kuzungumza kwenye uwanja wa taifa pale Dar es Salaam. Nikaseme maneno yote kwa watu wanaokufa na kwenda jehanamu. Haleluya.
Bado nakumbuka maono niliyoyaona zamani. Nalimwona Bwana meketi, amezungukwa na halaiki. Naliona watu makundi makundi, wakimwendea wapewe haki. Tena nalisikia sauti za vilio, wakimiminia machozi miguuni. Nalisikia majina ya watu yakitajwa.